Serikali imesema haitavumilia wala kusita kumchukulia hatua yeyote atakayevamia na kujenga katika hifadhi za miundombinu ya barabara na reli, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria. Haya yamesemwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa, mara baada ya kukagua ujenzi wa barabara ya Kyaka mpaka Bugene katika ziara yake mkoani Kagera. Taarifa ya Neligwa Mugitu inasomwa hapa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari wilayani Karagwe mkoani Kagera mara baada ya kukagua barabara yenye urefu wa kilomita 59 kutoka Kyaka hadi Bugene, Waziri Mbarawa amewataka wananchi kuacha kuingilia miundombinu ya barabara na reli kwa imani ya kulipwa fidia na serikali.
Naomba sana wananchi wasikae kwenye hifadhi za barabara. Mwananchi yoyote ambaye atakaa kwenye hifadhi za barabara ama atavamia barabara, tutambomolea na hatumlipi. Hiyo iko wazi. Dakika 5 zilizopita nimepata message nyingi sasa hivi hapo. Sababu Dar es Salaam kule kuna watu wanabomolewa. Wanabomolewa kwa sababu walivamia maeneo ya reli. Kama ataona haridhiki, kuna vyombo vya sheria aende. Dar es Salaam tunafanya hivyo, na leo tunamaliza kuanzia pale mjini kwenye mreli pale TRL mpaka Pugu. Nataka eneo lote lile liwe tumelisafisha mara moja, kwani ifikipo mwisho wa mwezi huu tunataka kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa.
Kuhusu mradi wa ujenzi wa barabara hiyo, Waziri Mbarawa amekisifia kitengo maalum cha wahandisi washauri wazawa cha TECU kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS kwa kusimamia ujenzi wa barabara hiyo na kuzingatia viwango, na kuwataka kuendelea kuimarisha kitengo hicho ili kiweze kufikia hatua ya kujenga barabara nchini.
Kuna barabara kama tatu ama nne zinasimamiwa na Tanzania. Hili ni jambo muhimu sana, sababu na sisi lazima tujenge uwezo wa watu wetu. Sisi kama serikali kupitia wizara tumejipanga sana kuhakikisha kwamba tunafanya kila tunaloweza, tunawajengea uwezo wahandisi wetu wazawa.
Kwa upande wake, mhandisi mshauri wa mradi huo Mushubira Kamuhabwa amesema kuwa kazi inaendelea vizuri, kwani mpaka sasa mradi huo umefikia asilimia 98, ambapo kazi iliyobaki ni kuweka alama za barabarani.
Barabara hii imesanifiwa kwa viwango madhubuti vya barabara kuu kuiwezesha barabara na madaraja kudumu mahitaji ya usafirishaji wa watu na mizigo katika kipindi kisichopungua miaka 20.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya Kyaka hadi Bugene unajengwa na kampuni ya Chiko kutoka nchini China kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 64. Nora Uledi, TBC.